Kizuri zaidi, kupitia vikundi hivi vilivyoanzishwa wameweza pia kufanya usajili wa vikundi. Kwa kile kikundi kinakuwa kimesajiliwa, kama hapa wanajiita Kihonda Broiler Farmer Field School, KBFFS. Ni kikundi kimeshasajiliwa. Hiyo inawapa urahisi kwamba hata sasa tukishaondoka sisi Fao, kama nilivyosema kwamba sisi tutaenda nao kwa awamu tatu za uzalishaji, tukishaondoka wao kitakuwa ni kikundi kilichosajiliwa, na ili usajili kikundi inakuwa endelevu, na ili usajili kikundi lazima uwe na katiba, uwe na viongozi kwa maana ya mwenyekiti, katibu na mtunza hazina ambao tayari wanao, alafu ufungue account number kwa hata ninavyosema kwamba pesa inayobaki inatunzwa, maana yake haitunzwi kwa mtu, inawekwa kwenye account ya kikundi, kitu ambacho inawasaidia kuwafanya wawe pamoja na itawasaidia hata kwa serikali kupata mikopo kutoka serikalini, kwa sababu serikalini sasa hivi kuna mikopo ya vikundi kupitia halmashauri, 10% ya mapato ya halmashauri.
Endelevu. Sawa sawa. Ndio, 10% ile.
Kwa hiyo hiyo itawapa uwezo kwamba hii faida wanayoendelea kuibakiza katika kila awamu ya ufugaji wanapomaliza baada ya kuuza mazao yale, wakija kuchanganya na mikopo ambao wanaweza kawa watapewa, kwa sababu sasa ni kikundi, kwa wanaweza kaanza kufuga pia kwa wingi zaidi, kwa sababu hii tunayofanya ni majaribio ambayo tunawapa. Kwa mfano kila shule vifaranga 200 wanaweza kuwa na vifaranga 1000. Kwa hiyo hiyo tunaamini kwamba baada ya muda fulani tayari itakuwa ni kikundi ambacho kitakuwa kiko mbali kiuchumi, itawasaidia wafugaji wenyewe kuwakwamua kiuchumi, lakini pia tunachoamini pia ni kwamba hawa wafugaji watakapopata hivi vyeti vyao vitawapa motisha kubwa sana, na hata wengine kuvutiwa kuja kushiriki mafunzo haya, kwa sababu kama unavyofahamu kuna watu wengine hawakupata bahati ya kwenda shule, ana cheti cha ndoa. Sasa atakapopata na cheti cha kumaliza shule hii kimesainiwa na balozi mwakilishi mkazi mwakilishi wa Fao, alafu akasaini na mkurugenzi wa huduma za mifugo yule tulikuwa naye hapa, au akasaini katibu mkuu wizara ya mifugo.
Ndio. Wa Uingereza. Ndio.
Ni cheti kikubwa kabisa ambayo mtu hata akienda sehemu nyingine analo la kushuhudia kwamba mimi ni mtaalamu ninayeweza kufundisha mashamba darasa ya ufugaji bora wa kuku, ikampa umaarufu, lakini ikampa kipato, kwa sababu mwisho wa siku sio ufundishe tu hivi hivi.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Hata sisi hawa tunaofanya nao kazi sasa hivi
Sawa sawa. Sawa sawa.
tunawamotisha kwa namna moja ni.
Sawa sawa. Asante sana Dr. Elibariki.
Naam.
Asante.